Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Habari, karibu kwenye SalamaNa mimi naitwa Salama popote pale ulipo. Asante kwa kutuchagua sisi. Tunakushukuru pia kama umetufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook, na kama wewe ni mteja wetu, yani umesubscribe kwenye channel yetu ya YahStoneTown. Mimi naitwa Salama na leo ni SalamaNa Goodluck. Yani SalamaNa Goodluck, imagine. Mambo mzima?
Poa sana. Mzima sana.
Goodluck, mimi nimefurahi sana kukufahamu.
Asante, nashukuru.
Kuna kitu ningependa nikuambie. Mimi ni shabiki yako sana sana sana. Napenda unavoimba, na Ben Pol aliniambia wewe ni mwandishi mzuri sana, kwa hiyo napenda unavoandika, napenda muonekano wako, napenda masikio yako kama ya Will Smith.
Asante, nashukuru. Yeah.
Yeah?
Asante, nashukuru sana kwa kila kitu.
Okay. Asante.
Yeah.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mwanza, lakini sasa nimekuwa Dar es Salaam kwa kama miaka 7, so na wenyeji hapa kwa kiasi fulani pia.
Ulikuja hapo ukiwa na miaka mingapi?
Nimekuja mwaka 2014 hivi, mwishoni hapo, 13 kwenda 14. Kwa hiyo swala la umri sio mtu mzuri sana wa kuhesabu, lakini mimi nimezaliwa 90, kwa hiyo kwa calculation sijui nilikuja na miaka mingapi hapo.
90. Okay, it's all right.
Yeah.
It's all right. Yaani wewe ni mdogo wangu sana, ninakuzaa huku nakimbia.
Nashukuru sana.
Unashukuru kwa mimi kukuzaa huku nakimbia. Ikangaring. Safi sana.
Asante.
So hii interest ya muziki ilitokea wapi, Goodluck?
Muziki, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo kiukweli sikuwa nasikia hata story ya muziki. Hatukuwa na gitaa wala kinanda. Ila mama alikuwa ni mwimbaji wa kwaya ambaye nimekuja kufahamu baadaye sana. Alikuwa na tendency ya kutupeleka sana kanisani, so tutaenda kanisani, tutarudi, tutaenda, tutarudi. Nilikuwa napenda tu kuimbaimba kawaida. So sikuwa na inspiration kwamba namwangalia labda mama kwa sababu anaimba mi pia niimbe, kwa sababu nakumbuka alikuwa ananiambia mimi nilianza kuimba hata kabla sijui kama yeye huwa anaimba.
Ndio.
Ni kwamba ilikuwa tuna kawaida kipindi fulani wakati wanaenda kutoa sadaka, unajua wale watoto wanafanyaga fujo kanisani, mimi nilikuwa mmoja kati yao. Yaani ukienda kutoa sadaka naanza kulilia microphone niimbe, na wakinipa microphone naimba, natoa sadaka ndo naondoka. Kwa nilikuwa na hizo vitu, so baadaye ndo nakuja kuambia bwana, hivi vitu ulikuwa unavifanya, nafikiri ni kitu kilikuwepo tu, na nashukuru Mungu kwamba kimekuwa hivyo mpaka na kuwa nakuja kufahamu kwamba okay, naweza kuimba.
Wacha.
Ilikuwa primary school, darasa kama la pili, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Jimmy. Kulikuwa na zile study za kazi. Ikifika kwenye study za kazi, wakati wanasema sijui watu wengine wachonge vinyago wafanye nini, mimi nikawa nawakuta jamaa wana rap, wako chini ya mwembe. Unafika unakuta wana rap. Una kipindi hicho kulikuwa na wasanii wengi, hakukuwa hata na Bongo Flava, ilikuwa ni wasanii wengi wanaimba nyimbo za kuhamasisha jamii. So siku nimekuta jamaa wanachana mistari, huyu kachana, nikaanza kama kuimba hivi, ile tu unaimba, jamaa unajua unaweza sana Jimmy. So kuanzia hapo ndo safari ya muziki ilianza. Nimetembea studio nyingi kutoka miaka ilikuwa mwaka kitu kama 99 au 2000. Kwa tukaanza kutembea studio, niko mdogo nishatembea studio nyingi sana. Safari ikaendelea mpaka mwaka 2004 nikaamua kuokoka, nikajiunga na kwaya mpaka leo unaniona hapa. So imekuwa hivyo.
Okay. Karibu Mocktail 6 kutoka Samaki Samaki ya kupozea koo ya na maji yako ya kunywa.
Na kweli tumeongea sana, asante.
Najua unatumiaga pombe?
Hapana, mimi sio mtumiaji wa pombe. Na subiri kidogo.
Haina shida. Wakati huo na mimi pia.
Mimi sio mtumiaji wa pombe na niliamua kuacha pombe.
Ulishawahi lakini. Nice.
Nimewahi kutumia pombe na niliamua kuacha pombe kwa sababu zangu binafsi, kwamba okay, sikusikia kama kuna kitu chochote ambacho hakuna enjoyment yoyote kwenye pombe kwa upande wangu. So sikusikia kwamba kuna uzuri wowote kwenye pombe.
Kwa sababu hata kuanza pombe, matumizi ya pombe nilikuwa introduced na moja kati ya ndugu wa familia. Yaani unajua umetembelea kwenye familia unakuta wote ni wanywaji. Kwa hiyo wewe pia unaanza kunywa. So baadaye nikaona tu mbona kama ni kitu ambacho sio cha kwangu. Kwa hiyo nikaacha. So mimi sio mtumiaji wa pombe mpaka leo, na sio tu kwa sababu ya wokovu, ila ni kwa sababu sio mtu wa pombe. Yaani sio kitu changu. Kulikuwa na tendency ya familia ni kama jamaa akitoka ofisini akifika anawamiminia kila mtu kwenye glass kidogo kidogo.
Mzee wako?
Sio mzee wangu, siwezi kumtaja. Anawamiminia kidogo kwenye glass. So mnakuwa mnakunywa hivyo kidogo kidogo. Mimi nimetoka mgeni, nipo kwake, so hapa da utaratibu kawa huo.
Hapa Dar es Salaam?
So nikawa nakunywa kidogo nini hivyo, baadaye nikakuta nakata glasi, baadaye chupa, baadaye hivyo. So nimekuja kurudi nyumbani Mwanza, mzazi hajui kama natumia. Ikawa ile labda wageni wakitembelea, zikibaki baki zile tunakata. Mimi ndo nikaanza kufundisha dada zangu wengine kwamba wewe ni wananiona wewe nini, wakaanza kunywa pia. So kuna wengine mpaka leo bado ni watumiaji, lakini mimi niliquit. Yeah, so niliquit personally.
Okay.
Yeah.
Ume mention kuhusu nyumbani na dada zako.
Yeah. Yeah.
Kwenu mko wangapi?
Tuko wanne ambao tunafahamiana kabisa. Sasa huwezi jua story ya mzee, labda mwingine ali.
Nimependa sana ulivyoiweka.
Tuko wanne tunaofahamiana kwamba bwana na dada zangu watatu ambao ndo wametangulia, afu nikafuata mimi wa mwisho kabisa wa kiume. Kwa mpaka mzee anafariki, sisi ndo tunaofahamiana kwamba bwana kutoka kwenye tumbo la mama mmoja baba mmoja ni watoto hawa. Hatukuwahi kusikia story ya mwanamke mwingine ambaye baba alikuwa naye. So tumekuwa tu hivyo wanne, toka mdogo mpaka leo. Wote wapo.
Okay, nice.
Yeah.
Babako alifariki mwaka gani tena? Pole sana.
Asante. Mwaka 92. Yeah, nilikuwa mdogo. Hata hiyo story yake kuelezea nitakuwa muongo kwa sababu mimi nilikuwa mdogo zaidi.
Right.
Yeah.
Na mamako yupo?
Yupo.
Anafanya shughuli gani yeye?
Mama bwana ni mama wa nyumbani, anafanya tu biashara ndogo ndogo hizi. Tumekuwa hivyo toka way back, amekuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
So niambie jinsi ambavyo ulikuwa.
Mimi nimekuwa kwenye familia ambayo hizi inaitwaje hii?
Hiyo inaitwa Mocktail 6.
Mpaka kesho nitakuwa naulizwa na watoto wangu inaitwaje hii na sitapata jibu kwa sababu havikuwahi kuwa vitu vyangu.
Nitakuandikia kwenye message afu utaisave.
Nitashukuru sana na nitaisave na kuwa na recite kila wakati ili ikae.
Ukiweka nyota inakuwa ipotei.
Ni kweli, ni tamu, ni nzuri.
Okay.
Sio vitu tulikuwa tunakutana navyo kabisa.
Mzee baba, ulianza kunywa safari ujue.
Ni kweli, na nimekupa sababu. Kwa kama ningeangukia labda hata kwa bahati nzuri kwenye moja kati ya familia za kishua, hivi ni vitu ningekuwa nakutana navyo.
True story.
So nimelelewa na mama peke yake, hustler. Baada ya mzee kuwa amefariki, mama alikuwa ni yule mpiganaji ambaye anaweza kusafiri hata miezi 6, mnaonana nyie kwa nyie. Dada zangu tu na mimi. Kwa ni hivyo. Kwa kuna wakati fulani ilikuwa ndugu, mnaenda labda kwa ndugu fulani, unajua ndugu pia huwezi kukaa kwa ndugu miezi 6, wanachoka. So ukikaa at least wiki moja, wiki ya pili, mwenyewe tu unaona unaanza kuona kwamba bwana mimi niende nyumbani. Kwa mara nyingi tulikuwa tunajikuta tuko wenyewe, tuko nyumbani, tunapeana zamu, huyu atadeki, huyu atafua, huyu atachota maji hivyo. Mama yuko kwenye mihangaiko hiyo. Kuna kipindi nakumbuka tulikuwa tunakutana naye kwenye, mimi nilienda kuogelea sehemu moja inaitwa Kigoto. Sasa sehemu tulikokuwa tunaenda kuogelea ni sehemu ambapo boti pia zinapita. Sasa nimeogelea hivi, nimezama, nainuka, alikuwa amesafiri kaenda visiwani. Nainua kichwa namuona mama huyo kwenye mtumbwi yuko na wenzake. Nikarudi tena. Yaani nilikuwa najikaza kwa sababu sijui mtumbwi umeenda umerudi, kaniona hajaniona, amegeuka hajageuka. Nakuja kurudi nyumbani, bahati nzuri hakujua kama nilikuwa kule. Kwa hiyo ikawa ndio pona pona yangu. Lakini most of the time nataka kusema mama alikuwa anatuacha kwenye mazingira ambayo ni mikononi mwa Mungu tu, kwamba Bwana Mungu utanilelea hawa watoto, kwa sababu yeye hawezi kuwa na hiyo monitoring au hata kipindi hicho simu kwamba apige jirani wanaendeleaje watoto wangu. So anaweza kupotea kama hivyo akarudi. Kuna kipindi alikuwa anauza mitumba, kuna kipindi alikuwa anauza maziwa, na sisi pia tunahusika kwamba bwana shika madumu haya tembeza. Kwa hiyo unatoka shule labda let's say saa 9, unachukua dumu lako la maziwa au mawili, unaanza kupita. Mara ya kwanza tulikuwa tunaenda na wale vijana ambao unakuta wamekuja wanamuomba mama, mimi sina pa kuishi na nini. Mama alikuwa na hiyo yani mpaka leo yuko hivyo. Anawapokea, yani hana kitu lakini still anawapokea. Kwa hiyo alikuwa anawapokea.
Tunakaa wote kama familia. Kwa hiyo unakuta sasa ile ili tuishi, kuna wakati anaweza kuanzisha kitu kama hicho, mnatafuta maziwa, mnaenda mnafuata asubuhi, mnakuja mnachemsha jioni, anakupa bwana huyu kijana utatembea naye. Ruti ya kwanza ataenda yeye, ruti ya pili mtatembea wote. So unaenda unawajua wateja, next time wiki inayofuata unaenda shule, ukirudi unatembeza maziwa. Kuna wakati mwingine pia hivyo, yani tumekuwa kwenye mazingira ambayo kila akiswitch biashara anakuhusisha pia pale ambapo kuna namna inawezekana. Kuna kipindi tulikuwa tunatakiwa tukapokee samaki, unaenda kupokea samaki, unauza, unachukua pesa, unamwachia, anakuelekeza utampa mtu fulani. Hivyo tumesoma kwa mikopo sana na misaada ya wazungu mpaka kufika huku. Favorite moment ambayo huwa naikumbuka, kipengele na kipendaga, ni kipindi kile anachukua marobota ya nguo. Alikuwa akipasua tu, yani kabla hajapeleka popote, sisi ndo tunaanza kuchagua za kwetu. Haya, kila mtu mbili mbili.
Okay.
Kwa hiyo mpaka leo, yani huwa kabla sijafanya chochote, nikiona nataka kununua kitu kizuri, naanza kufikiria kwanza, cha kwanza kinatakiwa kiwe cha mama, afu mimi ndo itafuata, kwa sababu ni vitu ambavyo amewahi kutufanyia katika namna ambayo sidhani kama hawa watu wenye single parents wengine wame experience. Yeah.
So ile kuwaacha yani peke yenu. Unajua kisheria hilo ni kosa. Yaani kwa mfano kama tungekuwa mbele, angeweza hata kunyang'anywa watoto kwa sababu watoto walikuwa hawako katika dhamana fulani hivi.
Ndio.
Si unajua eh? Mlishawahi kuongelea hilo wakati mko watu wazima sasa kwamba mama hivi unajua kama ulikuwa unatuacha pekee yetu nyumbani?
Tulikuwa tunamuelewa. Mama yetu alikuwa anarudi, wakati mwingine unamhurumia hata kumuuliza sio tu ulikuwa wapi, yani hauna kitu cha kumuuliza, unajikuta tu unamuuliza mama umesha kula?
Tulikuwa wapi au what happened?
Anaambia tu nyie kuleni, mimi nitakula baadaye. Yani unamhurumia ukimuona anarudi. Kwa hiyo una understand kwa sababu hatakuacha na nani. Sio kila sehemu ni rafiki. Sana sana utaachwa labda kwenye usimamizi wa ujirani. Sijui kama siku hizi kuna kitu, mimi naishi da hapa. Nyumba ya pili tu sijuani nao. Kila mtu na fence lake, gate lake. Sisi kidogo at least jirani anaweza kupewa maelekezo. Bwana utakuwa unaniangalizia watoto wangu kwa wanakuja na wanganyie mpo. Tupo. Siwezi kumlaumu kwa sababu ya situation, naelewa. Nimekuja kuwa mtu mzima, naelewa hata kipindi kile alikuwa na unamuomba hela ya daftari Jumapili jioni kwa ajili ya Jumatatu, anakunyima. Anakukazia kwa sababu zisizoeleweka. Yaani anakuambia tu ulikuwa wapi? Sina. Alafu unaona muda huo anakutuma kitu kingine na anakupa pesa. Mama mchoyo, ana roho ngumu au ni nini? Sasa ukija kuwa mtu mzima unagundua kwamba unaweza kuwa na pesa lakini bajeti ambayo umeshaiset ni kitu kingine. Alikuwa anafanya sana hivyo, ndio unajua okay, nilishawaambia mkitaka kuomba vitu Ijumaa au kitu kinapoisha muda toa taarifa. So ukishakuwa mtu mzima ukajua kubalance, kubudget na vitu vingine, unaelewa kwamba okay, alikuwa na kila sababu ya kuninyima. Kwa vitu vingi ambavyo alikuwa anafanya maamuzi, sina hata moja la kumlaumu. Namshukuru tu kwa kila kitu. Yeah.
Okay. Tuongelee uokovu ambao uliamua kuchagua.
Yeah.
Unakumbuka ulikuwa na miaka mingapi?
Ilikuwa mwaka 2004.
Okay.
Nilikuwa kitu kama kidato cha kwanza hivi. Ni kitu kama form 1 ama pre form 1.
Kwa nini uliamua hivyo?
The reason ilikuwa ni story ndefu sana, lakini I'll make it short.
We have all the time.
Haya. Mimi sikuwa na mpango wa kuokoka kabisa. Na nilikuwa yani ukiniambia bwana kuimba kwaya, na wewe ndio yani maisha yamekushinda. Unawaza nini kuimba kwaya, una akili? So nikasema siwezi kuja kukaa niwe mwimba kwaya, kwa sababu dada yangu wa kwanza alikuwa ni anaimba kwaya. Nyumbani mimi nilikuwa nikimwangalia ndo naona kabisa okay, katika watu ambao hawawezi kuwa wanajielewa ni huyu. Anaimba kwaya.
Na ni hodari?
Anaimba vizuri kabisa, yani yuko vizuri na ni soloist, anaimbisha kwenye kwa si, hata kanisani siendi. Unajua kuna ule utaratibu mnaenda kanisani kama familia. Kuna kipindi huwa maisha yanachanganya mpaka mnasauliana kukumbushana. So ilifika kipindi mzazi hata hana muda wa kukwambia bwana nenda kanisani, ni lazima muende kanisani. Kila mtu kaisha poteana. Yeye akawa bado anaenda, mama pia anaenda. Yani ni hivyo tu. So hata wakati mwingine unaweza kuigiza kama umeenda kanisani kumbe hujaenda. Kwa hiyo tukawa kama tunalazimishwa kwenda kanisani. Sasa ikatokea yule rafiki yangu ambaye nilikwambia na alikuwa aliniambia tu unaweza, una kitu. Tumeshafanya mziki, nakumbuka marole model wake walikuwa Mandojo na Domokaya. By then Tumeshafanya style zote zimekataa. Wasanii wote wanatoka unawaona. Unaona, huyu si fulani, unaona huyu Blue katoka, Blue katoka. Mama hapo anaangalia TV anakwambia umeona watoto wenzio? Upo tu hapa eti msanii. Unaelewa? Kwa hiyo mama, mimi kuna siku nitatoka tu. Kipindi hicho msanii bongo ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo ukiambia hilo neno mtu kama akakupiga nyundo. So ikawa tumefanya style zote imeshindikana. Sio kwamba hatutoki, lakini hatuoni kama kuna mwanga mbele. Jamaa akaniambia, akawa amepata opportunity ya kwenda kusoma Uganda. Akaniambia, mzee, kipindi hicho kwa ananiita Gosby. Sasa Gosby, sikia mwanangu, mimi bwana naenda Uganda. Naenda Uganda mzee, mimi naenda shule. Shule kule nitapiga kama miaka miwili mitatu hivi. Sasa wewe kipindi hiki inabidi ujifunze funze magitaa. Unajua hip hop banjo ndo mziki sasa hivi. Kwa hiyo unatakiwa wewe tukija kurudi wewe unapiga gitaa kama Mandojo, mimi nachana kama Domokaya. Nikamwambia sawa. So nakumbuka wakati tunamaliza darasa la 7 kuna jamaa alikuwa nimpiga picha, lakini pia huwa nimewahi kumuona kanisani anapiga gita. Nikamwambia jamaa si kama namkumbuka huyu, namuonaga kanisani. Nikamfuata nikamwambia bwana, mimi nataka kujifunza gitaa. Akaniambia utakuja Jumapili, utakuja Ijumaa kanisani. Nikamwambia poa. Nikaenda kanisani. Kufika kanisani sikumkuta yule jamaa. Nikakutana tu na jamaa mwingine amekaa anapiga gitaa, alikuwa anaitwa Ombeni Foya. Anapiga tu gitaa, alafu sio mpigaji mzuri, ila anapiga tu. Nikasikia, nikamfuata. Sasa wakati namsubiri yule mtaalamu, si nimekuta huyu, nikasema ngoja nianze na huyu. Jamaa anapiga, anajaribu kumwelekeza, hebu piga gitaa ile hivi. Jamaa anashindwa. Akaniambia, akaniangalia tu akaniuliza unapenda muziki? Nikamwambia sana. Sasa hiyo suruali nimechana chana, nywele hivi nimenyoa, kuna kipindi fulani tulikuwa tunanyoa draft. Yaani kichwani hapo hivyo. So nikamwambia kisanii, afu yani bila usanii haueleweki.
Ulikuwa umekaa kisanii
Zile unachukua jinsi unaisugua na jiwe hapa paka inapauka jinsi mpauko. Ndio usanii wenyewe sasa. So nimefika, akaniangalia akaniuliza unapenda muziki? Nikamwambia kawaida tu. Akaniambia kuna wapigaji wazuri wanakuja baadaye, wasubiri. Basi nikawa napiga, anapiga, namuelekeza fanya hivi, anapiga hivyo hivyo hivyo. Nika huyu kweli mzembe, tusubiri hiyo baadaye. Yule jamaa ambaye aliniahidi niende kanisani hakutokea siku hiyo. Kwa badala yake ikafika muda wa mazoezi ya kwaya, ni kwaya yule jamaa ilikuwa inaitwa kwaya Tumaini. Nika join. Akaniambia tu njoo huko, akanipeleka kwenye chumba kina vinanda nini. Yaani sasa ndo kama nimewekwa kwenye chumba chenyewe sehemu yangu.
sehemu yako.
Nikasema hivi vyote vipo, ananiruhusu tu, ananielekeza bwana, magitaa nyuzi zinakatika kwa urahisi, so piga kwa uangalifu. Sijui nafanya nini, but nikawa najaribu. So imeenda imeenda imeenda, ikafika kipindi eti ikafika kipindi muda huo huo siku hiyo umefika muda wa kwaya sasa, wanakuja kwenye mazoezi. Akanifuata akaniambia njoo kwenye mazoezi sasa hivi vyombo vyote tunavifunga nje. So ikabidi nitoke nikaenda kukaa backbench, siti ya nyuma kabisa. Nikawa nasikia wanavyoimba kwaya, ujue mimi na kwaya hivi hivi kabisa, nawasikia tu wanavyoimba. Hey. Nikawa nasikia wakati wanaimba, nasikia kama kuna vitu vina miss hivi, kuna kitu naweza kuweka. Kwa mwalimu wa kwaya akawa mbele, afu kuna mwalimu mwingine amekaa nyuma huku, mimi niko hapa. Wakati wanaimba nikanasikia kama kuna vitu vina miss kwenye sauti zao, nikaanza kuchombeza. Yaani kama mtu anaimba hivi, mimi naweka maneno mawili matatu juu. Mwalimu wa nyuma akaniambia, ai, si unaimba vizuri. Hebu ongeza sauti wakusikie, naona aibu. Akamwambia yule mwalimu, bwana tuna mwimbaji hapa. Da, nikasogezwa mbele, naona aibu, nikafanya kile ambacho ulikuwa unakiimba kule nyuma. Nikapewa microphone. So wakati anaimba, kwaya inaimba, mimi nikaanza kujaribisha kuimba vile. Wakaanza kupiga makofi. Kupiga makofi, nikasema sasa hapa si ndio nyumbani. Basi mazoezi yakaisha. Mama mmoja akanifuata, alikuwa anaitwa Mama Oliver, yupo. Akaniambia unaimba vizuri, unakaa wapi? Nikamwelekeza ninapokaa. Basi tu ili muda uende, kwa sababu mimi kilichonileta gitaa. Wamaliza mazoezi, nikamwambia bwana na kesho karibu. Kesho tena tuna mazoezi. Akasema kwa sababu hapa kuna magitaa, sawa. Nikatoka nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nimechelewa siku hiyo kwa sababu nienda mida kama ya saa 2. Kakuta mama kawaka moto hivi mwekundu. Ulikuwa wapi? Mama, mimi nilikuwa kanisani. Kanisani wewe? Kanichukua mguu mguu mpaka kanisani. Kufika pale akauliza kwanza walinzi, nyie mmeona hii sura hapa? Huyu dogo alikuwepo hapa leo. Sawa. Akaingia paka ndani akauliza, kuna mama mmoja alikuwa ni kama Ana cheo cheo pale kanisani, akamuuliza, anaitwa Parishweka. Akamuuliza Parishweka, alikuwepo? Akasema, huyu alikuwepo leo ni mwanao. Akasema, mama pale wanamjua. Mimi hawanijui. Huyu mtoto wako, ameniambia alikuwepo hapa. Akasonya, bahati yako. Tukarudi nyumbani. Kesho yake nikaanza, so nikawa natoka shule naenda, natoka shule naenda, nafanya mazoezi na wale. Ikifika Jumapili siendi. Sababu lengo langu bado mimi nataka gitaa.
Jumapili si mambo ya sala nini?
Yaani si mambo yao ya sala, ibada, sijui nini, misa, nikaona usinitanie, siendi.
Misa.
Basi mama mmoja akanifuata akaniambia, yule mama Ombeni akanifuata akaniambia, unafanya mazoezi vizuri sana, kwenye kuimba unaimba vizuri sana, lakini hauhudhurii ibadani. Shida ni nini? Tatizo liko wapi? Nikamwambia, unajua mama, yani mimi sijioni kama nyie mlivyo. Najiona tofauti sana. Yaani nilivyovaa, ninavyoonekana. Sasa ukiniambia njoo nashindwa. Akaniambia kwani shida ni nini? Nikamwambia hata nguo tu sina. Akaniambia alafu unafanana na mwanangu wa pili. Sasa subiri, Jumatatu njoo mazoezi. Nikaenda kweli mazoezi. Kufika mazoezi nikakuta ameniletea sare zote za kwa zote, yani zote ambazo huwa wanavaa Jumapili. Akaniambia sasa upate sababu nyingine. Sikuwa nataka, lakini pia nilikuwa naona shida tena masuala ya ulokole, ina maana ndio nishakuwa mlokole hivi. Basi akanipa sare za kwaya, nikaanza kuhudhuria kanisani. Kwa kuanza kuhudhuria kanisani, nikawa naimba kanisani, nimeimba kama mwezi mmoja, ikatokea semina ya neno la Mungu. Hasa katika kuhubiriwa ile kwamba yani wanafundisha, mnaelezwa bwana maisha ni hivi, ni kuchagua na nini. Kilichokuwa kinafundishwa, kilichokuwa kinahubiriwa kikagusa maisha yangu. Kwa hiyo nikaamua mwenyewe, wakawa wanaongea na mimi mwenyewe tu, nikaamua bwana, mimi nabadilisha lengo.
Walikuwa wanaongea na wewe.
Nilikuja hapa kujifunza magitaa na muziki, lakini nafikiri kuna haja ya kufanya hatua nyingine pia kwa ajili ya maisha yangu. Ndio namna niliokoka.
Maskini.
Kwa toka kipindi hicho mpaka leo hii, nimekuwa tu kwenye wokovu mwaka 2004 mpaka sasa niko kwenye wokovu, namshukuru Mungu, neema yake inanitetea. Kwa hiyo ilikuwa ni uamuzi ambao wengine walicheka, wengine wananiambia tunakuhesabia mzee wewe, raundi tu, ngoja tukuone. Marafiki wengi nilipoteza, wengine walikuja kuokoka mbele. Yule jamaa wangu ambaye alienda Uganda alirudi, kaja ametoboa pua, masikio yote mawili, yuko vipi, what's up, what up, what up, what up bro? Umekuwa mlokole mwanangu. Nikamwambia sema fresh ja, sema fresh. Poa mwanangu, yani poa poa. Huwezi amini mpaka leo tunaongea naye, ni secular artist, lakini ananisupport, hajawahi kuni crush kwamba uamuzi uliochukua ni mbovu.
Haukuwa poa.
Yani alikuwa tu supportive kwamba kama umeamua kuchukua hii, sawa mzee, safi, fresh. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa story yangu ya Goodluck mpaka naokoka.
Mamako alikuwa na furaha kiasi gani siku ambayo ulimwambia kwamba bwana mama mimi naona?
Naokoka. Mama kwanza alikuwa unajua mtu kuokoka huwezi kujua kama kaokoka au hajaokoka. Unaanza tu kuona kuna vitu vinapungua. Mama alikuwa anajua mimi kwanza nilikuwa msumbufu sana. Yaani nilikuwa ratiba zangu hazieleweki. Yaani ni mpenzi wa muziki ndio. Sasa hofu yake kubwa ilikuwa huyu akitoka atakutana na watu gani huko anakotoka. Sasa utaondoka haujulikani unaenda wapi.
Ndio.
Unaweza kukutana na watu wa namna gani? Unaweza kujiingiza kwenye makundi. Nimekaa nyumbani nasikia mtoto wako kapigwa risasi, alikuwa na kundi fulani la wezi, unajua hajui. Lakini alivyoona tu ratiba zangu zimebadilika, ni shule, nyumbani, kanisani, akajua huyu tayari. Kwa alisema tunashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa naomba juu ya hilo.
Maskini.
Unajua wazazi wetu wanatuombea sana bila sisi kujua.
Ndio.
Kwa alikuwa naomba kila siku kwa ajili ya hiyo, na mimi sikuwa najua kwamba mama anaomba kwa ajili yangu mpaka ilipofika kipindi akaanza kuwa anatoa ushuhuda, anasema niko naomba kwa ajili yake kwa sababu hata wakati anazaliwa nilisema Mungu nikipata mtoto wa kiume atakutumikia. Ni kama palikuwa na shida kati ya mzee na yeye kwamba we kila watoto wakija ni wa kike.
Na yeye.
Jana tena ni jana tu nilikuwa naongea na shangazi yangu. Amenitembelea, so akawa ananiambia siku umezaliwa baba yako alikunywa sana pombe. Alafu akawa anatembea barabarani hajaulizwa, anawaambia watu wa kiume. Hajaulizwa, anawaambia watu wa kiume. Unajua hiyo feeling. Kwa ni kama alifurahi sana, lakini kwa mama ilikuwa ni hivyo, alinikabidhi mikononi mwa Mungu kwamba ukinipa wa kiume atakutumikia. Kwa muda wote huu kila nilichokuwa nakifanya sikuwa najua kwamba tayari kuna mtu anaomba kwa ajili yangu na miguu imefungwa katika destiny ambayo niko sasa.
Ndio.
Yeah.
Kwanza nakumbuka Gosby, yani hilo jina liko kwenye kichwa changu na nimefurahi kukuona Gosby na nimefurahi pia kukuona kama Goodluck, yeah?
Gosby. Yeah. Asante, nashukuru sana.
Kwa kijana, unajua nataka nikupeleke sehemu ambayo pengine naweza nikawa na judge, eh?
Yeah.
Na Mwenyezi Mungu anisamee kama nitakuwa na hukumu.
It's okay.
Kenya, eh? Willy Paul, okay? Willy Paul alianza kama mwanamuziki wa Injili. Jana usiku nilikuwa naangalia video, nikaona video yake mpya sio ya Injili. Yaani mambo kabisa mengine ambayo ni ya kidunia.
Ni tofauti. Yeah.
Ehe. Unajua kwanza kama alianza hivyo na sasa hivi yuko hivyo? Okay, kabla tujaenda kwake, turudi sasa kwako.
Yeah.
Kwa kijana, kwa mtu ambaye ana umri kama wa kwako, unajizuia vitu vingapi ili imani yako iweze kusimama?
Uokovu ni safari. Asikudanganye mtu. Yaani hata ukikutana na mchungaji anaendesha ministry kubwa, anajaribiwa pia. Kuna wakati anatetemeka. Kuna wakati anapata hiyo shida pia. Kuna wakati anakutana na majaribu ambayo yanampa wakati mgumu wa yeye kama mwanadamu kuendelea kusimama. Mimi ni Mkristo, tunaamini katika Yesu. Yesu ilifika hatua, Mluteri.
Ni dhehebu gani wewe? Dhehebu gani? Okay.
Ilifika hatua Yesu, yani ambaye alikuwa anajua mission nzima kwamba atakuja, atasulubiwa, atakufa, atafufuka, ataokoa wanadamu, anajua kila kitu. Alifika hatua akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni kama alikutana na kitu ambacho ni kama alikuwa anasema I did not sign for this one. Sikujiandaa kwa ajili ya hiki. Vitu vilikuwa ni vizito na vikubwa. Kwa hiyo wokovu ni safari ambayo kila siku unajifunza, kila siku unatembea, na kuna makosa lakini pia kuna kusimama. Kikubwa ni kuendelea kutembea katika line ambayo Mungu amekupa utembee. Ukiniuliza mi huwa nashinda vipi vishawishi, nashinda vipi, nawezaje kusimama katika hili, naweza kusema tu ni neema ya Mungu. Kwa sababu silaha ni zile zile, kwamba ni kama ukisikia kiu kunywa maji. So wherever una feel kama nasikia kuanguka, ni kama kunaenda kupotea, omba. Muombe Mungu kwa sababu ndio utaratibu. Kwa utaratibu upo ni kuomba, unamwomba Mungu kwamba akusaidie kukuvusha. Kuna mengine ni magumu, kuna mengine ni mazito, lakini ili usogee you need to be prayerful. Lazima uwe mwana maombi, lazima uombe kwa sababu hakuna namna yoyote unaweza kushinda kama uombi. Yeah, ni hivyo.
Okay. So kwa Willy Paul, wimbo wake by the way ambao nimeuona jana amefanya na Meja. I don't want you to like judge him or whatever. Nataka tu uzungumzie kwa laini yako. Ikitokea kama hivyo inakuwaje?
Okay. Binafsi si kama ulivyosema, I'm not judging, but nafikiria mimi nikiona mtu kama Willy Paul labda amefanya kitu kama hicho, sijui amepita wapi, amekutana na nini mpaka kufikia hatua kwa hivyo alivyo au maamuzi aliyochukua. Kitu nachoweza tu kusema ni kwamba Mungu nisaidie nisianguke, kwa sababu kuna kujifunza kupitia makosa ya mwingine na kuna kujifunza kupitia makosa yako mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo most of the time ni kama kuna vitu vinatokea ili wewe ujifunze, na kujifunza kuna kujenga. Siwezi kusema kwangu mimi haiwezi kutokea, lakini nadhani tumeitwa katika namna tofauti. Kila mtu ameitwa kwa namna yake. Sijajua makubaliano au mapatano ya Willy Paul na Mungu au any of the gospel artists, awe Tanzania au Kenya, yeye amekubaliana na Mungu nini kabla hajaanza kufanya, kwa sababu kuna watu ambao wamefanya muziki wa injili kwa sababu wamekuwa inspired. Yani mimi nimemuona Goodluck anafanya, mimi pia nataka siku moja niwe kama jamaa, kutokana na anavyozungumza na nini hivyo. Sijaitwa. Kuna watu Mungu alimwambia, Bwana nataka ufanye kitu fulani, akafanya pasipo kuomba uongozo wa Roho Mtakatifu kwamba Mungu nisaidie kwa sababu hii safari sio ya kwangu. Kwa hiyo mara zote ninapokuwa kwenye huduma, ninapokuwa kwenye uimbaji, kwenye kila kitu, wanasema tu Mungu nisaidie nisifanye vile ambavyo akili yangu inafikiri. Kwa sababu mimi nafikiri ujinga, mimi ni mwanadamu na mambo yangu na kuna vitu vyangu, kuna vitu ninavyovitaka. Yaani sasa hivi Mungu akikuita hawezi kukuambia mzee sasa utaanza kuwa unavaa suti. Vaa suti nyeupe. Unajua ukivaa suti nyeupe ndio upako utakuwa unashuka. Hawezi kusema hivyo. Wewe ndio utaona bwana, mimi I think I like suti nyeupe. Nikiwa navaa suti nyeupe itani identify. Ni mbwembwe zako. Lakini kimungu, Mungu anakupa tu kitu, I want you to deliver this. Fikisha hiki.
Wapi umesoma?
Na umesoma mpaka kiasi gani?
Shule ya msingi Makongoro primary. Nikaenda kusoma Mwanza Baptist Olevo, nikasoma Takwa High School Mwanza pale, nikasoma Mwakavuta tena High School. Baada ya hapo kufika form 6, hapo kuna story nyingine. Kwa hapo ndo nilikwama, niko hivi nilivyo.
Oh, so haukwenda uni na ulimaliza A level lakini?
Uni sikwenda, nilimaliza A level na nilichaguliwa kabisa sauti pale. Ya so nilichaguliwa, ilikuwa ni poa kabisa, ila sikwenda university.
Okay, wakati Jessica analeta chakula, karibu Jessica. Good luck, chakula chako ni changu che, si ndio?
Vyakula changu che.
Okay. Ehe, hiyo ni fillet fish pamoja na chips, shilingi 22,000 ukienda samaki samaki na mtu ambaye unampenda.
Mmesikia samaki samaki na watu mnaowapenda.
Hatari sana. Ehe. Mimi ya kwangu ni fish kaki inaitwa fillet.
Asante.
Kama utapenda good luck tunaweza tukashare pia.
Hiyo kama nikipata mmoja, yenyewe sawa.
Bila shaka. Umetisha sana. Piga basi hata mnani hapo kidogo. Tuonje.
Nini tena? Bwana wewe.
Hatari. Unajua kupika?
Kiasi chake sio sana, napika sio kama wapishi.
Unapika kama nani?
Kama mlaji mwenye njaa. Sipiki kama wapishi.
Umetisha sana.
Yaani napika kama mlaji tu mwenye njaa. Bwana mimi nasikia njaa nahitaji kula.
Kwa hiyo kina ladha, kina ladha, whatever.
Napika. Yaani ni kushiba. Ndio purpose.
Okay. Niambie kwa sababu gani haukwenda uni?
History huwa sipendi kuizungumza.
Mimi nataka uniambie shauri yako, umekuja mwenyewe hapa.
Tajuta. Baada ya kumaliza form 6,